Chama cha SPD ambacho ni cha pili kwa ukubwa nchini Ujerumani kimesema wanachama wake wameidhinisha kujiunga katika serikali ya mseto ya Kansela Angela Merkel, jambo ambalo limekiondoa kisiki cha mwisho kilichokuwa mbele ya muhula wa nne wa kiongozi huyo. Lakini kansela huyo ambaye amekuwa madarakani kwa miaka 12 ataingia kwenye muhula wake wa nne akiwa na mamlaka madogo ikilinganishwa na ilivyokuwa hapo awali, kwani ililazimika kuwapa SPD baadhi ya nafasi muhimu za uwaziri ili kuwarai wajiunge naye tena katika kuunda serikali kutokana na kuwa walikuwa wamekataa. Asilimia 66 ya wanachama wa SPD walipiga kura ya kuunga mkono serikali mpya ya mseto na wahafidhina wa CDU na CSU na kutilia kikomo mzozo wa kisiasa ambao umeikumba Ujerumani, ambayo ndiyo nchi yenye uchumi mkubwa wa Ulaya tangu uchaguzi uliofanywa mwezi Septemba. Huyu hapa kaimu mwenyekiti wa SPD Olaf Scholz.
Die Sozialdemokratische Partei hat sich diese Entscheidung nicht leicht gemacht.
Kwa sasa tuna mwangaza, chama cha SPD kitakuwa kwenye serikali ijayo na chama chetu kinapania kutuma mawaziri watatu wa kiume na watatu wa kike katika baraza la mawaziri.
Offen und sehr transparent hat sie in den vergangenen Wochen die Ergebnisse des Koalitionsvertrages diskutiert.
Baada ya uamuzi huo wa SPD kusonga mbele na muungano mpya, Kansela Merkel anatarajiwa kuizindua serikali yake kufikia katikati ya mwezi Machi.